Haya yalitanguliwa na shughuli mbalimbali kama mkurugenzi ambapo ametoa maelezo, shughuli wenyewe zikiwemo utoaji wa elimu katika vipindi mbalimbali vya redio na televisheni, mahojiano na waandishi wa habari, pamoja na utoaji wa msaada wa kisheria katika maeneo mbalimbali ambayo yameainishwa kutokana na maelezo ya mkurugenzi na watendaji walionitangulia. Lakini pia nimearifiwa kwamba kulikuwa na kambi maalum ya utoaji wa msaada wa kisheria iliyokuwepo mkoa wa Kusini Unguja katika eneo la Makunduchi kwa upande wa Unguja, lakini na Ndagoni mkoa wa Kusini Pemba wilaya ya Chake Chake kwa upande wa Pemba. Sambamba na hayo, kilele hichi pia kilitanguliwa na programu ya kutembelea watu wenye mahitaji maalum katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar yaliyoambatana na uhamasishaji wa upatikanaji wa msaada wa kisheria katika vyuo vikuu mbalimbali. Mambo yote hayo muhimu yamefanyika kwa lengo la kuunga mkono dhamira ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ya kusogeza huduma za jamii karibu na wananchi kwa kupitia wasaidizi wa sheria waliopo hapa na wanaotusikiliza. Hongereni sana wasaidizi wa sheria. Nawapongeza kwa kuendelea na kazi nzuri ya kusimamia na kuratibu masuala ya msaada wa kisheria, ikizingatiwa ni miaka 2 na miezi 11 tangu idara hii ianzishwe. Hata hivyo, bado tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunawasimamia vizuri watoa huduma ili huduma itolewe kwa mujibu wa sheria na kiwango kinachokubalika. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza sana mkurugenzi wa idara hii kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya pamoja na mafanikio mengi ambayo yameelezwa na walionitangulia. Ndugu wananchi, taasisi hii imekuwa ikishirikiana na taasisi nyingine za serikali na zisizo za serikali katika kutimiza majukumu yake ya kila siku na kuhakikisha inafanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Taasisi hizo ni kama zifuatazo: Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka Zanzibar, Afisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mahakama, Mamlaka za Serikali za Mitaa, Vyuo vya Mafunzo, Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, Shirika la Legal Service Facility na nyinginezo. Hili ni jambo la kuigwa na taasisi nyingine zenye masuala mtambuka kwa lengo la kutoa huduma bora kwa wananchi. Kadhalika, natoa wito kwa taasisi za serikali na zisizo za serikali kuendelea kuchukua jitihada za maksudi katika kuwafikia wananchi na kuwafahamisha juu ya upatikanaji wa msaada wa kisheria. Ndugu wananchi, nimeelezwa kauli mbiu ya mwaka huu, paza sauti, jitolee kuwawakilisha wasio na uwezo wa kupata msaada wa kisheria. Kauli mbiu hii inaendana na wakati tulionao, hasa tukizingatia kuna baadhi ya watoaji wa msaada wa kisheria bado hawajafahamu vyema dhana ya kujitolea na hatimaye kukosa kufikia lengo lililokusudiwa. Aidha, inagusa nyanja mbalimbali katika jamii yetu kwa lengo la kutoa msaada wa kisheria bila ya gharama yoyote kwa wahitaji wa huduma hiyo. Ndugu wananchi, sheria ya msaada wa kisheria namba 13 ya mwaka 2018 pamoja na kanuni zake za mwaka 2019 ni mkombozi mkubwa kwa watu wasio na uwezo wakiwemo wanawake na watoto. Ni vyema tukapitia vizuri miongozo hii kwa lengo la kuona kuwa msaada wa kisheria unapatikana bila ya matatizo yoyote. Napenda niwakumbushe kuwa kanuni ya 15 imeweka wazi kuwa watoa huduma za msaada wa kisheria wanatakiwa kuzingatia vipaumbele vilivyopo katika utoaji wa huduma hizo. Ndugu wananchi, nimesikia taarifa zote ambazo zimewasilishwa kabla ya kusimama mimi hapa, na mimi nichukue Nafasi hii kuwapongeza tena kwa taarifa zote nzuri ambazo zimewasilishwa, lakini pia ndani ya taarifa zile kuna changamoto mbalimbali ambazo wenzetu wanazipata katika utekelezaji wa shughuli hizo. Niwahakikishie Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi tutatoa ushirikiano unaostahiki kuhakikisha kwamba kazi zenu mnaweza kufanya bila ya shida yoyote. Na kupitia mkutano huu nimwagize mkurugenzi kwamba zile changamoto ambazo zimeelezwa hapa, sitaki kusema na zisizoelezwa, leo nachukua hizi ambazo zimeelezwa hapa. Mkurugenzi, niandikie, niletee, na naamini tutaweza kuzisimamia, na ni imani yangu tutapokutana mwakani, Mungu akipenda, inshallah, basi changamoto hizi hatutazizungumza. Nimeona kuna haja kubwa ya kutoa msukumo kwa sababu kazi inayofanywa na wasaidizi wa sheria kwa kweli ni kubwa sana. Na mimi niwapongeze, maana nilikuwa nafuatilia wakati mnatoa tuzo hizi mwaka jana. Hizi tuzo zilikuwa zinatolewa bila fedha, zilitolewa tuzo tupu, hakuna fedha. Lakini mwaka huu tumetoa tuzo, lakini pia tumetoa na fedha. Sisemi chache, ni nyingi. Na ndio maana hata pale nilipopewa ile bahasha ya kwanza, niliposhika nikasema hizi fedha hazijatimia. Na nilipoona wanahangaika hangaika nikajua kweli hazijatimia kweli. Na baadaye nikasema bahasha kumbe ile sahihi ilikuwa hii hapa. Nikasema basi vizuri. Kwa hiyo niwapongeze kwa juhudi ambayo mmeichukua, na mimi niwahakikishie penye uhai maadhimisho ya mwakani, Mheshimiwa Waziri, mimi binafsi nitachangia milioni 10. Nimesema hivyo kwa sababu ya kuendelea kuwatia moyo wenzetu hawa wanajitolea na kazi inayofanywa ni kubwa. Lakini pia naomba niwakumbushe sana wasaidizi wa sheria, pamoja na juhudi kubwa ambayo tunaifanya, yako maeneo tunapaswa tuongeze kasi. Lazima turudi vijijini, twende tukahamasishe namna ya wananchi wetu kutoa ushahidi, hasa pale inapotokea kesi za udhalilishaji. Jambo hili limekuwa changamoto kubwa. Tunalalamika kesi haziendi, lakini unashangaa shahidi anaitwa hatokei. Na hii yote ni kukosa kuelewa. Kwa hiyo nakuombeni sana mtawanyike sasa Zanzibar nzima kuona kwamba tunawahamasisha wananchi kwenda kutoa ushahidi wa haraka. Lakini si udhalilishaji tu, tuna kesi nyingi tu ambazo zote zinahitaji ushahidi. Tutakapowaelekeza wananchi kisheria wataelewa, na mimi naamini sasa watapata mwamko mzuri sana wa kuhakikisha wanakwenda kutoa ushahidi. Lakini pia niagize na mamlaka zetu ambazo zinasimamia watu hawa wanaokuja kutoa ushahidi na vitu vingine, basi na sisi tujipange vizuri, maana anapokuja shahidi unampelekea sana sile, unamwambia njoo saa 2 asubuhi, lakini ushahidi wake unasikilizwa saa 10 jioni. Kwa hiyo siku nzima umeua, yuko pale tu. Na siku nyingine anaambiwa hakimu ama jaji hayupo, anaondoka. Unamwita tena siku nyingine. Ile peke yake ina influence siku ya pili ya siku. Kwa hiyo kuna vitu vinaviashiria vya kupoteza ile taswira ya kufanyika lile jambo. Nadhani tungejipanga vizuri mamlaka zinazohusika ili tukawapunguzia usumbufu wananchi na tukafuatilia kwa karibu kuona kwamba hawapotezi muda mrefu katika maeneo yetu tunayowahitaji. Lakini pia niagize tena wale wenzetu ambao wanahusika na masuala ya upelelezi, ni aibu Ni aibu sana ndani ya nchi hii ya Zanzibar, nchi ndogo, lakini upelelezi unakaa miaka 3 haujakamilika. Kwa kweli ni jambo halipendezi hata kidogo. Tumepata fursa hii leo ya wanasheria ndio mko hapa nyote leo, tuliseme hili tuelewane. Mamlaka zinazohusika na upelelezi, hakikisheni mnapeleleza kwa haraka kabisa na mnawasilisha katika mamlaka zinazohusika ili taratibu ziendelee. Tunawalaumu wananchi, lakini wananchi wanavunjika moyo.